Lakini wao wanajinasibu kwamba kusema wao ni mashariki wa Ruvu Shooting, na leo wanaamini lile kandanda la Kibarcelona litashushwa hapa katika dimba la uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, wakisema kocha wa Simba ni kocha mpishi tu wa Real Madrid. Kwa hizi ni tambo tuna majigambo, wanajua mchezo unapokuwa mambo mengi KITENGE huwa yanatokea.
Mwambie MASAU BWIRE jioni asizime simu, lolote litakalotokea.
MASAU BWIRE bila shaka anakusikia. MASAU BWIRE, tunakwambiaje? KITENGE anakwambia jioni usizime simu.
Haya, ujumbe umefika huo bwana.
Ujumbe umefika
Shughuli imeanza huko Mwanza. Shughuli mnaisikia watu mapema, ukawa unashtuka kidogo.
mapema kabisa, yani mtoko huu unajua.
Jemedari kashtuka, sawa, mbona mapema su.
E, kashtuka sema mapema sana asubuhi.
Asubuhi.
Asubuhi hii,
Sio asubuhi, ushubuhi.
ushubuhi sana watu wa Mwanza wameamkia CCM Kirumba.
E, mtoko huo jemedari.
Sasa jemedari, kabla hujaendelea, msikilize Pablo, kocha wa Simba.
Pablo Franco.
Ndio. Amezungumza, msikilize bwana.
Basi sawa, acha tuende nalo
Thank you everyone for it's a pleasure to be here in my first press conference in Tanzania.
Kwanza kabisa ni washukuru wote, kwani ni kitu kikubwa kwangu. Ni mkutano wangu wa kwanza.
kwamba hana visingizio kwa sababu yuko kwenye timu kubwa, ina wachezaji wakubwa na ana kikosi kipana, lakini hii habari ifike kwamba ndo athari ya kuondosha walimu mapema mapema, kwa sababu mwalimu anayekuja atataka kujenga timu yake, atataka kuona wachezaji wote.
Ndio.
Wakati nyinyi mko kwenye mashindano, yeye anazungumzia kujenga timu, na kweli ana haki, kwa sababu hawajui wachezaji. Ndo kwanza wengine anasema kabisa kwamba ndo wanakuja, si ndio? Kwenye timu naona kabisa wanakuja sasa, wametoka kwenye international break wanakuja, na niliona sehemu wakimkoti pia kwamba anatamani kutumia wachezaji wote, awaone wachezaji wote, awatumie watakapokuwa na nafasi.
Ndio.
Na kuna hiyo dhana kwamba, I mean, sio dhana tena, kuna taarifa sijui kama zimewekwa rasmi kwamba kuna baadhi ya wachezaji wengi wana majeraha. Lakini kitu kingine ambacho nimekisikia, nimekinoti kutoka kwake ni utambuzi wake kwamba Ruvu Shooting watakuwa na motisha na kwamba wao Simba wanapaswa kucheza kwa asilimia 200. Hiki, hiki ni kitu ambacho awali tulikiwahi kukizungumza hapa na mimi nimewahi kusema kwamba hakuna shida yoyote Ruvu au timu nyingine yoyote ikiwa motivated au wakipata motivation kutoka kwa watu wengine against Simba, against Yanga, against timu nyingine yoyote,
Na sio 100.
Sio tatizo.
sababu tunazitegemea hizi timu. Tuliwahi kuambia hapa, niwahi kusema kuhusu Simba kwamba Simba, yes, watalalamika kwamba wanakamiwa. Tuliwahi kumsikia Magoli anasema wanakamiwa, sio wanafanya nini? Nikasema Simba ina wachezaji bora. Mchezo wa football ni kukamiana, yani ndo asili yake. Mimi na wewe KITENGE hapa tukiweka goli kule goli huku, mimi nitakukamia wewe nikufunge, na wewe unifunge mimi.
Ndio. Ndio.
Si kama mimi niko bora kwa sababu yeye ananikamia, mimi natakiwa nifanye zaidi yake tu.
Basi.
Nikishafanya zaidi ya wewe, ubora wako utakuwa twice as much. Simba bora, lakini wanakwenda kwenye kiwanja wanakamiwa na wenyewe wanavyosema wanakamiwa na Dodoma, alafu wao wako line line tu wanacheza kwa level ile ile ya Dodoma, huwezi kuwafunga. Ndio timu ndogo zinavyocheza. Unatakiwa sasa na wewe kwa sababu wewe uko bora uongeze tu. Ukiongeza juu ukifika 150 wanakwama tu, na ukishawapiga goli zako mbili, la tatu na la nne liko njiani.
Wewe.
Yes, that's how we're doing. Lakini wakienda leo wakadhani tu kwamba asia shooting hawa tutawafunga, wenzako wako juu wamekuja mpaka pale wewe ulipo, na hii ni timu ndogo, kuwafunga kwake ni kugumu. Ndio maana mwalimu anasema tutatakiwa kucheza kwa asilimia 200.
Kabisa.
Full stop.
Yaani wameingia kwa tahadhari kubwa sana.
Ndio.
Na hili ndilo ambalo linatakiwa Jeff, kwa kumalizia hapo.
Jeff, ndio, ndio, ndio.
Of course, yes, Jemedari yuko sahihi, lakini mimi niwape angalizo wana Simba kwamba hizi ni aina ya mechi ambazo wakati mwingine zinakuwa sio rahisi kama ambavyo inazungumzwa kwa sababu huyu ni kocha ambaye hajamaliza wiki moja na timu yake kwenye kiwanja cha mazoezi. Umeelewa? Na mchezo wa mpira wa miguu ni mchakato, na ndio maana umeona amezungumzia swala la kujenga timu kwa sababu yeye bado anazungumzia standards za mpira ambao anaujua yeye.
Kabisa.
Sasa nafikiri very soon ata realize kwamba standards za mpira anazojua yeye ni tofauti na standards zetu, kwa sababu Kuna watu wanatarajia leo ndio wataona tikitaka, kuna watu wanatarajia leo wataona pasi nyingi, ball possession 70 kwa 30, umeelewa?
Mm. Mm.
Lakini katika hali ya kawaida huyu ni kocha mpya, anapaswa kupewa muda. Na kwenye football kuna msemo mmoja huwa tunasema kwamba honeymoon period.
Muda.
Ile honeymoon period au wakati wa fungati ndio huu. Sawa bwana, wewe Tunu, kesho kesho kutwa umeolewa,
Ah.
Mm.
ile wiki moja ile mmekwenda Maldives pale ya fungati ile
Kwa mifano yote hujaiona.
Mm.
ni wiki ambayo sio ya kununiana, ya kusemana semana, lakini mkirudi nyumbani pale, umeelewa.
Ah, ah. Sasa ni wiki ya furaha.
Kwa hiyo matokeo yanaweza akawa sio mazuri,
Eh.
Lakini watu
watu waka
Jeff, unarudi na.
wasinuniane.